Tunachokifahamu kwa sasa, Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz ni mtu na mzazi mwenzake, kwani Diamond amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anapenda kwenda South Africa ambapo anaishi Zari ili tu kwenda kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameweza kutushangaza baada tu ya taarifa hizi ambazo amezianika wazi kupitia Mange Kimambi app na kuweza kusema kuwa Zari amekuwa moja kati ya wanawake ambao wanatamani sana kuweza kurudiana na msanii Diamond Platnumz, kwani mapenzi yake bado ni mazito kwa msanii huyo Diamond Platnumz, na ameweza kuvujisha message lakini pia video call nyingi ambazo Zari alikuwa akiongea na msanii Diamond Platnumz, lakini pia hizo message ambazo zinaonesha wazi kuwa Zari bado anajutia kuachana na Diamond, kwani ni mtu ambaye anampenda sana. Na Mange Kimambi ameweza kuvujisha message hizo kupitia Mange Kimambi hapo, message ambazo zinaonyesha Zari wazi kuwa anajutia kuachana na Diamond, lakini pia anatamani sana kuweza kurudiana naye ili waendelee kulea mtoto. Tunakumbuka katika birthday ya Tiffah ya mtoto wa Diamond, Diamond aliweza kwenda nyumbani kwa Zari, lakini unaambiwa Zari hakuweza kumtaarifu mwanaume wake ambaye anaishi naye hapo ndani na mwanaume wake ambaye ni Shakibu, na Shakibu aliweza kukasirishwa sana na kuondoka nyumbani, lakini pia Zari aliingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtukana matusi mengi sana mwanaume wake ambaye anaishi naye kuwa anaweka nini mezani na mpaka akasirike Diamond kuweza kufika nyumbani. Kwa hiyo inaonekana wazi Diamond Platnumz ndo mtu ambaye anashughulika na mambo yote ya watoto hapo ndani, lakini pia chakula, kila kitu ambacho kinahusiana na Zari basi Diamond Platnumz anakilipa. Na swala hilo limeweza kututhibitishia wazi kuwa huenda Diamond pamoja na Zari ni watu ambao tayari wamerudiana, lakini pia ni kwa siri siri sana na hawahitaji mtu mwingine aweze kufahamu. Na Zari aliweza kumlipua sana kipindi kile mwanaume wake ambaye anaishi naye ndani Shakib, na kuweza kumtukana matusi mengi sana kwani inaonekana wazi anampenda sana Diamond Platnumz kwa sababu aliweza kumtamkia kauli kuwa nikitaka hata leo kuweza kurudiana na Diamond nina uwezo huo. Sasa wewe nimekuweka hapa ndani unatumia kila kitu changu, magari yangu na huweki kitu chochote mezani. Inaonekana Shakib ni mtu ambaye analelewa na Zari, yani hatoi kitu chochote mezani na wala hakuna pesa yoyote ambayo anaitumia labda kuweza kuwaangalia wale watoto wa Diamond, Tiffah pamoja na Nillan. Kila kitu inaonekana ni Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi baada ya kuvujisha hizo message pamoja na video call nyingi ambazo Zari anakuwa anaongea na msanii Diamond Platnumz, maswali mengi sana yameibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kujiuliza kuwa kuna uwezekano mkubwa Diamond pamoja na Zari wamerudiana, ila ni kwa siri siri sana, kwani Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaenda sana mara kwa mara South Africa, lakini pia anazunguka sana na wale watoto wa Zari. Tuliwahi kushuhudia moja kati ya show ambazo alizifanya, alienda na Tiffah pamoja na Nillan stejini na akaweza kuperform nao. Yani wale watoto ni watoto ambao Diamond anaonyesha upendo mkubwa tofauti na huyu mtoto mwingine wa Tanasha Donna, na hivyo basi imeweza kutupa uthibitisho mkubwa kuwa Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz huenda kuna kitu kingine kinachoendelea. Na baada ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha hizi message pamoja na video call nyingi ambazo wamekuwa wakiongea wawili hao, basi kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri nini kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mwanadada Zari baada tu ya meseji hizo kuweza kuvujishwa na Mange Kimambi? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.